Naam, wakati idadi ya maambukizi ikiendelea kuongezeka katika maeneo mbalimbali duniani, Tanzania imeweza kudhibiti maambukizi na pia idadi ya vifo. Nchi hiyo ilianza kulegeza masharti ya kuepuka maambukizi zaidi kwa kuruhusu vyuo na elimu ya juu kuendelea pamoja na shughuli za michezo. Na mwishoni mwa mwezi huu wanafunzi wa shule za msingi na sekondari watarejea tena mashuleni. Je, Tanzania imeweza vipi kudhibiti janga hili? Tuungane sasa na Profesa Mabula Mchembe, yeye ni katibu mkuu wa Wizara ya Afya nchini Tanzania. Karibu sana Profesa Mchembe. Labda utuambie siri ya nyinyi kuweza kudhibiti janga hili la corona.
Salim, nashukuru kwanza kwa kunikaribisha kuwa na wewe katika nafasi hii ya leo. Na kwa ujumla siwezi kusema kwamba kuna siri, isipokuwa ni mwendelezo wa matukio ulivyokuwa na kusoma hali ya halisi ilivyo kwa kila mmoja. Niweze tu kukupa ufumbuzi kwamba na uhakika huu ugonjwa hakuna nchi hata moja inayofahamu na hakuna shirika linaloifahamu, hata WHO hawajui, hata CDC hawajui. Kwa hiyo kila mmoja unafanya lile unaloweza kuliona linaweza likakusaidia. Nikisema hivyo kwamba WHO hawajui, kwa sababu kama wangekuwa wanajua wangekuwa wameshaweka protocol zinazoeleweka. Na kwa sababu kila mmoja tunajifunza kwa hili, sisi tumepita kwa njia ambazo kama ambavyo umekuwa ukizisikia, kwa maombi, njia ya watu kutumia njia mbalimbali mbadala. Lakini pia ukiangalia asilimia kubwa sisi hatujawa na vifo kama ambavyo wengi walitegemea.
Naam.
Na ukizingatia WHO walitangaza mapema kwamba nchi za Afrika kwa sababu ziko kwenye mazingira mabaya tutakufa sana.
Naam. Profesa Mabula,
Lakini unashindwa kupata jibu kamili. Ndio.
Na labda kipi hasa ambacho mlipokaa na kuona kwamba kila nchi inachukua mwenendo wake, kama ulivyosema WHO pia haifahamu huu ugonjwa ulivyo, nyinyi kuchukua uamuzi ambao unaweza kusema ni ujasiri sana wa kuweza kuchukua msimamo wenu pengine tofauti na mataifa mengi na hata mataifa jirani?
Yaani kwa sababu wengi tulikuwa tunachukua kama kukopi kinachofanyika mahali fulani. Lakini ukija kustadi kwa nyuma ni kwamba hata unachokikopi hakijawa successful. Kwa mfano, chukua tu mifano ya lockdown. Niambie lockdown zimesaidia nchi gani au zimesababisha uahueni wa aina gani? Vifo bado viko pale pale. Watu wamefanya kila aina ya njia. Kwa hiyo ina maana hakuna method ambayo kwamba ikifanyika hii inazuia, kwa sababu ni ugonjwa mpya, hakuna anayejua.
Naam.
Lakini cha pili, ukichukulia kwamba kwenye physiology ya kawaida tunaposemea kwa mtu mwili wa binadamu na ugonjwa huwa una response tofauti. Na si
Na hivi karibuni kuna taarifa tulikuwa nayo na kuna daktari mmoja alionyesha wasiwasi jinsi nchi inavyokabili janga hili. Daktari huyo kama anatutizama hivi sasa, unamwambia nini?
Ni daktari nani huyo?
Hakutaja jina lake.
Kwa kweli nafikiri yeye anaweza akawa na fact, atakuwa na ushahidi ameshauona. Nafikiri unaweza ukaona wewe mwenyewe evidence ambazo zimeonekana mpaka rais wetu wa nchi ameweza kufunga bunge na watu hawavai barakoa na watu wanakaa almost hata hiyo distance ambayo inawekwa kwamba kaeni distance hii, sidhani kama uliiona kwenye bunge na watu wake wote. Na ndio maana sisi hata vituo vyetu vyote ambavyo tulitenga kwa ajili ya kuweka wagonjwa nini vyote tulishavifunga. Sasa hivi tunatoa huduma zetu kwenye mahospitali kama kawaida.
Na Profesa, labda mnafanya lolote kutoa uzoefu wenu na mataifa jirani na wenyewe wachukue mwelekeo ambao umeuchukua ambao unaonekana kuwa na mafanikio?
Kutoa uzoefu ni pale ambapo mtu atahitaji pia msaada wa kuelekezana, tunaweza tukamuelekeza, tukaelekeza nini tunachokifanya. Tunafuata hizo nani za kawaida kwamba usafi, kunawa, kufanya nini, lakini pia sisi tumetumia ile njia kwamba at least na watu kuwapa morali na maombi kama ambavyo rais wetu aliweza kuyaweka. Na sisi watoa huduma pia tumejitahidi kufanya huduma na kubadilisha mwenendo mzima kama ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Ukizingatia mwanzo tuliambiwa kwamba miili ya waathirika hao wawe na ziko labda na jiji au na kitu gani, lakini tulifanya tofauti na tulifanya research katika hiyo mili. Tuliweza kuifanya study kwamba mili tukiifunga kwenye majeneza na karatasi ya kuzikia, Tukachukua swabu tukaweka kwenye vipimo tukaona ni negative. Ndio maana ndugu zetu sisi tunawazika kama kawaida kwa kufuata tu zile taratibu za kwamba watu watakuwa at a distance. Fact hizo tunazo.
Profesa Mabula,
Kwa hiyo
nashukuru sana, muda umetupa mkono, lakini shukran sana kwa tathmini hiyo na mwangaza huu ambao umeweza kutupa.
hiyo ni
Katibu mkuu huyo wa Wizara ya Afya nchini Tanzania, Profesa Mabula. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke.